Siasa ambapo naibu rais William Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza wanaendeleza kampeni zao eneo la magharibi mwa nchi. Jana alikuwa kaunti ya Vihiga, leo wako Busia, kesho atakuwa wapi? Tuwasikilize wenyewe watuambie.
Na hiyo maneno yao ya kuzima taa, tunawaambia wajaribu kusema kura zitatangazwa. Mnataka zitangazwe, zisitangazwe? Zitangazwe, zitangazwe? Onyesheni bunge la Kenya kwa mikono, mnataka uwazi katika kuhesabu kura. Harambee!
Haya, haya, haya. Sasa nataka nije upande huu. Mimi nimesimama karibu na gavana. Ndio huyu, ndio huyu. Haya, wacha nimpatie nafasi na
Asante sana Mheshimiwa Mudavadi. Kwanza kabisa ningependa kukaribisha Nambale kwa huu mkutano wa Kenya Kwanza wa kwanza. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Papa wa Roma mwenyewe Mheshimiwa Weta. Mnawakaribisha, tuonyeshe kwa ishara ya mikono kama tunawakaribisha. Asanteni, asanteni sana. Sisi tuna furaha tele kumkaribisha hapa kwa sababu kadha. Ya kwanza ni kwamba sisi tuko kwenye hali mbaya sana kwenye kaunti yetu hii. Hali yetu ya uchumi iko chini sana, na mimi naelewa pia tu sio tu Busia, hata Kenya nzima ukiangalia hesabu ya kipimo cha uchumi. Tuna matumaini makubwa, Bwana Naibu wa Rais, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Weta, kwamba Kenya Kwanza ikiingia itaangazia mwananchi wa chini kwanza. Niwaelezea watu wa Nambale mara nyingi, kupata maendeleo uinue, lazima uinue wa chini. Huwezi kuanzia juu kuinua yoyote, warefu peke yake ndio watashikwa. Kwa hivyo watu wetu wote ambao wafanyabiashara wa Nambale, huwe mama mboga, huwe mwenye duka, huwe bodaboda, tungependa kwamba hii safari tuitembee pamoja. Mimi Sakwa Bunyasi, mjumbe wa hapa, nataka kuwa gavana wa Busia mwaka huu. Asante, asante sana. Na nikiwa gavana, nina mpango thabiti jinsi ya kuendelesha uchumi wa Busia. Ninavyosema, nitakuwa mtu wa siasa bila ukabila, kwa sababu tatizo letu sio ukabila hapa Busia. Tatizo letu ni ukosefu wa maono. Hatuoni mbele kutosha. Lazima tushikane na tubadilishe jinsi ya kuongoza hii kaunti. Itakuwa rahisi ikiwa tunaongoza hii kaunti chini ya muungano wa Kenya Kwanza, kwa sababu hawa wote ni marafiki zangu. Mnakumbuka mwaka 2013 sisi wana UDF tulikuwa kwenye muungano na Jubilee, na wakati huo tulipokuwa na huo muungano kama UDF tulipata barabara tatu kaunti hii.